Kwenu, lililoleta magonjwa, lililoleta matatizo. Sasa nauondoa huo mti wa kale, naleta mti mpya utakaoleta baraka, utakaoleta afya, utakaoleta mafanikio kwenu.
I'm not waiting till I get there. When I get to the house, my house better be in order.
Na mimi nataka, sintasubiri, nataka nikitoka hapa nikienda nyumbani kwangu nikute nyumba yangu imekaa katika hali safi kuliko kawaida, kuliko pale mwanzo.
Somebody say amen.
Sema amina.
See, the devil want to make you think that Jesus was cursing the tree. No, he was cursing that barren situation.
Na unajua,
You don't have no right to have lack in your life. You can curse that which is cursing you, and you can command the blessings to be there when you get there.
na anasema shetani amekuwa akiwaambia watu wakifikiri kuwa ni mti ule, lakini ukuwa huo mti unavyouona lilikuwa ni lile jambo lililosimama kwenye maisha yako kila wakati, halijawahi kukuzalia baraka, halijakupa unachokitaka. Na sasa ni wakati wa kuondoa hiyo kilichokulaani na kuondoa hicho kilileta tatizo na kuondoa hayo mambo ambayo yalisababisha wanateseka, ili kuleta matunda katika maisha yako, matunda mapya tena.
Say amen.
Sema amina.
Young people, you don't have to wait till you become old for your blessings to be there.
Niwe vijana, hamna sababu ya kukaa mpaka mufike wazee ndo mpate kuziona baraka.
You say, when I'm 10 years old, when I'm 20 years old, when I'm 30 years old, blessings be there.
Lazima mseme nikiwa miaka 10, miaka 20, miaka 30, baraka lazima ziwepo juu yangu.
Did you hear that? You should be shouting out of this place.
Hamjazisikia vizuri, lazima mpige kelele kwenye neno kama hilo.
See, most pastors want their church to grow now.
Wengine wachungaji wanaotafuta makanisa ya kuwe leo, hapana,
No, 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 no.
hapana, hapana.
Listen to me about this fig tree.
Nisikilize, nisikilize juu ya huo mti.
If you read Matthew's gospel,
Kama utasoma kitabu cha Mathayo,
the disciples were going, oh,
wale wanafunzi walibaki wakiduaa na kushangaa
the leaves are withered.
kwamba matawi yamenyauka.
Look at the leaves. The leaves are withered.
Wanaona matawi yananyauka, wanashangaa.
Everybody wants to see the leaves on the tree, they withered.
Wote wanataka kuona mti ule matawi yake yamenyauka.
Listen to me.
Nisikilize,
Never look at the leaves.
usiangalie matawi.
Tell your neighbor, don't look at the leaves.
Mwambie jirani yako usiangalie matawi ya mti.
In Mark's gospel, it said it dried up from the root.
Lakini kwenye Marko anasema alikausha kutoka katika mizizi.
It dried up from the root.
Anasema ilikauka kutoka kwenye mizizi.
It dried up from the root.
Ilikauka kutoka kwenye mizizi yake.
The devil is the root problem.
Shetani ndiye mizizi ya matatizo yako.
You got to curse the root.
Lazima ulaani ule mzizi unaoleta.
You got to curse the devil.
Lazima tumlaani shetani.
Curse that devil, it's going to dry up from the root.
Ni kumlaani shetani akauke kwenye mizizi.
My, my, my. When you look at your pocketbook, you see it from the outside.
Unapoangalia, unaangalia katika mfuko wako, unaangalia kwa nje tu.
Don't look at the leaves.
Usiangalie matawi.
Look at the root problem.
Angalia tatizo lilipotokea.
When you have a problem in your church, don't look at the person.
Unapoona matatizo ndani ya kanisa, usimwangalie mtu, lakini angalia nyuma ya huyo mtu kuna nini.
Look at what's behind the person. When you're having a problem at work, don't look at the person.
Usiangalie tatizo ukamwangalia mtu.
Look at the root problem.
Angalia kishina au tatizo limetokea wapi.
When you have another country or someone that's coming against you, don't look at the person, look at the root problem.
Na kama kuna mtu anakuja kinyume na wewe au nchi nyingine inakuja kinyume na wewe, usimwangalie au usiangalie, angalia msingi.
It's the devil that's behind everything that's bad.
Na ni shetani aliyoko nyuma ya kila kilicho kibaya nyuma yako.
Somebody say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
My, my, my.
Mama, mama, mama.
My, my. That fig tree something else. I know you want to preach that now, don't you?
Haya ni mambo ya kanisa la kwao.
Now, I want you to catch about this fig tree. I want you to hear it. I want you to hear it.
Nataka ushike ukisikie hiki.
I want you to write down some things in your life
Uandike mambo fulani maishani mwako ambayo yako mbele yako.
that's in front of you. You're going in that direction.
Unaenda huko.
Some of you at school, some of us having children, building a house.
Wengine mko shuleni, wengine wanataka watoto, wengine wanataka nyumba.
It's your future.
Mwingine maisha baadaye.
And I want you to say, when I get there, there better be some results. It better be some fruit when I get there.
Na nataka useme juu ya kwamba nikifika huko, nikifika hapo nione mema, nione mazuri hapo.
Somebody say amen.
Sema amina.
Don't let the fig tree talk back to you and says it ain't time for fruit.
Usitake kuangalia ule mtini kwa mbali alafu kuambia huu sio msimu wako.
Because in Deuteronomy chapter 11, verse 12, it says that the eyes of the Lord are upon this land. It's supposed to be fruitful all the time.
Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 11, macho ya Bwana Mungu yako hapo. Kwa hiyo ni lazima kuwe na matunda katika misimu yote.
Amen.
Amen. Naona amemaliza, tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia tena Yesu, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Geukia jirani yako, mwambie wakati wako na ni msimu wako huu. Sema huu ni msimu wa kuzaa matunda. Sema huu ni msimu wa kuongezeka. Sema huu ni msimu wa kupanuka. Sema huu ni msimu wa kuzidishwa. Haleluya! Mwambie mwenzako ongeza hatua. Sema tena ongeza hatua. Mwambie usibaki hapo penye matatizo. Nenda kwenye baraka zako. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Ni kweli tumekuwa tukiangalia mbele, tunaona mti na hauna matunda, na sisi tunauacha. Lakini Yesu akaona kwa nini usio na matunda, akaulaani. Na chochote kisichokuwa na matunda mema kwako tunaenda kulaani. Sema amen. Simama hapo ulipo, nataka tulaani kila kilichoko mbele yako kisichozaa. Simama, fungua mdomo, zungumza, laani magonjwa yaliyoko mbele yako, laani laana za umaskini, ndoa hizo laana zozote za kutokufurahia maisha, masomo ya watoto, ndoa yako, hujapata watoto. Fungua kinywa, laani, kemea huo mti, ulaani. Fungua kinywa chako. Watoto wako lazima waende university, lazima waende wafanikiwe. Chochote kisiyozuia mbele. Fungua mdomo, zungumza, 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 laani, laani. Usinyamaze, maana mtini utabaki. Ulaani kwenye mizizi, ulaani mpaka juu, laani mtu asile matunda yake tena. Katika jina la Yesu Kristo tunalaani mti wa matatizo, mti wa laana, mti wa magonjwa, ukapate kunyauka sasa, ukakauke sasa. Mti wa umaskini ukakauke sasa, kwa jina la Yesu, ukauke, usionekane juu yako tena. Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Makofi, makofi, weka mikono juu katika jina la Yesu. Shangilia, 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 piga makofi. Amen. Mwambie mwenzako, angalia, umekauka, haupo tena, kuanzia kwenye mizizi umekauka. Shangilia Yesu kwa makofi unapokaa. Ujumbe huu ni unabii kwenu, sema amen. Ni unabii wa mkutano huu, na ndivyo ambavyo Mungu ameweza kufanya pamoja na wewe. Nataka usiangalie tena magonjwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mhubiri ni kama amechukua maneno yangu, ni kama yeye alichukua ujumbe wangu. Sasa najiuliza, Mungu ulikuwa na mawazo gani? Kwa nini ujumbe huu umeenda kwa mtumishi mwingine? Leo ilikuwa mimi nimesema ni siku ya kusafisha hekalu. Ni siku ya kulisafisha nini? Roho Mungu alinipa ujumbe wa kulisafisha hekalu. Maana yake kusafisha maisha yako, kusafisha maisha ya ndoa yako, Kusafisha huduma yako, kusafisha biashara yako, kusafisha watoto wako. Ilikuwa ni Mungu amenipa ujumbe kwamba kisichokuwa cha Mungu ndani yako lazima kiangushwe chini. Kisichokuwa cha Mungu katika watoto lazima king'olewe, kibomolewe. Kila mti ambao Mungu akupanda lazima ung'olewe. Sema amen. Nilikuwa Mungu ameniambia lazima meza zipinduliwe. Wanaofanya biashara ya wewe uwe maskini, meza zao lazima ziangushwe chini. Haleluya! Wanaofanya biashara maishani mwako wewe kila siku ni mgonjwa, meza zao lazima ziangushwe chini. Haleluya! Piga kelele, sema amina. Kila biashara, kila meza iliyopangwa mbele yako kinyume na mpango wa Mungu, kila meza iliyokaa kinyume na mawazo ya Mungu kukupa wewe baraka, hiyo meza inasema asile, asivae, asinywe vizuri, asilale pazuri. Hiyo meza leo lazima ipinduliwe. Hiyo meza leo lazima iangushwe chini. Hiyo meza leo lazima ing'olewe. Na hao wafanya biashara, kazi moja leo ni kuwapiga viboko, waondolewe ndani ya nyumba yako, waondolewe kwenye maisha yako, waondolewe kwa watoto wako, waondolewe kwenye ndoa yako, waondolewe kwenye elimu yako. Piga kelele, sema amina, amina, amina. Pindua meza, sema Bwana Yesu, pindua meza yao. Hamjasema vizuri, piga kelele, sema pindua meza zao. Sema pindua magonjwa. Sema kwa sauti, pindua umasikini. Yesu, wafukuzilie mbali na wasirudi tena katika maisha yangu. Piga kelele na makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mzee Yohana Mbatizaji anasema kila pando lisilopandwa na Baba linaenda kung'olewa. Kila kisichopandwa na Mungu wa mbinguni maishani mwako leo ni kwenda kung'oa. Mwambie mwenzako ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa. Sema ng'oa. Yohana anasema mti usiozaa, tazama shoka limekwisha wekwa chini kwenye shina kwa ajili ya kuukata. Sema kata. Piga kelele, sema Yesu kata. Sema kata. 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 Ng'oa. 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 Ng'oa masikini. Ng'oa magonjwa. Ng'oa laana. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine wanauzuia muujiza wako kama Yesu alipoingia kaburini, wakaliweka jiwe kwenye mlango ili asitoke, na wakaweka na askari nje, lakini malaika wa Bwana akashuka akalisukuma lile jiwe kwa mguu, alafu akalikalia lisirudishwe. Nataka leo malaika wa Bwana ashuke kutoka mbinguni, aong'oe lile jiwe mbele yako, ang'oe lile jiwe la umaskini, alafu alisogeze na alikalie, mtu asilirudishe tena. Haleluya! Sema shuka malaika, liondoe jiwe, liondoe jiwe la maskini, la laana, lisogeze mbali, lisije likarudi tena. Shangilia Yesu, makofi mazuri kabisa. Haleluya! Roho Mungu ananiambia wale waliokuja hapa walikuwa wanasema bado hawajapona, waangalie miili yao sasa. Sasa imeisha. Kama ulikuja hapa na ukarudi unasema mbona maumivu bado ninayo, chunguza, hauna tena. Roho Mungu ananiambia waambie nimeshaondoa, nimeshawaponya, nimeshawafungua. Shangilia Yesu kwa makofi, piga Yesu makofi, shangilia kwa makofi, shangilia Yesu, haleluya, haleluya, shangilia Yesu. Woo! Thank you Jesus. Haleluya. Umeliona jiwe limesogezwa?
Sema limeshaondoka. Sema ninao mlango uliofunguliwa mbele yangu na hakuna wa kufunga. Sema hakuna wa kufunga. Sema hakuna wa kufunga baraka. Sema hakuna wa kufunga uponyaji. Sema hakuna wa kufunga miujiza yangu. Sema nimefunguliwa baraka kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi. Hakuna wa kufunga za baraka. Sema hakuna milima ya kuzuia katika jina la Yesu. Unayo baraka sahihi? Unaona umebarikiwa? Unaona uponyaji kwako? Unaona kuinuliwa? Piga Yesu basi makofi mazuri, haleluya. Wewe mama usiyezaa, imeenda tayari. Sasa si saa za kuomba tena Mungu nipe mtoto. Wewe angalia majira kama haya mwaka kesho unakuja na mtoto kwenye mkutano. Maana ni wakati wa Bwana kwenda kuzaa. Umefika ukapata watoto wa kiume na wa kike, haleluya. Nilikuwa kwa bishop pale Bujumbura. Na pale Bujumbura akaja mkuu wa polisi wa mkoa wa Bujumbura mzima. Ni mkuu wa polisi pale Bujumbura mjini. Yeye ni mkuu wa ile kikosi cha polisi pale Bujumbura. Akaja na mke wake, na mke hajawahi kupata mtoto. Miaka ngapi? Miaka 7 amekaa na mama hazai. Sikuomba, tulikaa tu na mama na bwana. Nikamwambia mama, unapata mtoto wa kiume, tena muite Abshalom. Sijaja mwaka huu pale, tayari anaye mtoto na ameshaitwa Abshalom. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna muujiza wako, natangaza kuna baraka zako, hakuna mtu wa kuzizuia, na kama walizuia, nataka nirudishe mara 7. Sema rudisha. Walioiba warudishe mara 7, sema rudisha. Aliyekamata mwizi atarudisha mara. Piga kelele, sema 7. 7 maana yake nini? Ukamilifu. Na zikiletwa baraka za fedha, hautasema hata siku moja sina. Zikiletwa baraka za watoto wako kwenda university, hautasema sina shule, sina uwezo wa kusomesha. Baraka mara 7 kwa watoto, baraka ya ndoa, baraka ya afya, baraka ya uchumi, baraka ya kujenga, baraka ya kuona usafiri wako. Lazima ufanikiwe, lazima uishi vizuri. Nikitoka hapa ninarudi Bujumbura, nikamwona yule mkuu wa polisi anasema nasubiri nikambariki mtoto. Nauona muujiza wako. Kuna mtu hapa amedai pesa zake miaka zaidi ya 7. Anadai alipwe. Kuna mahali alizitoa zikashindwa kurudishwa, na umelia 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 mpaka saa hizi umekata tamaa. Ni Jumapili, siku ya Mungu, unatafutwa na mtu, unapigiwa, unaambiwa njoo, pesa zako zimekuja. Nasema hivyo maana hata juzi nikiwa Bukavu nilipewa habari juu ya watu fulani ambao walipata tatizo, sitaki niwataje. Wamefungwa sasa hivi sijui ni miaka mingapi, wako ndani ya gereza na kosa ambalo hawajafanya. Na hiyo habari imeenda mpaka kwenye vyombo vya serikali mbalimbali za dunia, wamejaribu kusaidia, imeshindikana. Lakini kilichotokea, nikamwambia yule mtu usijali, naona milango ya gereza wale watu wanatoka. Amenipigia simu hata wiki haijaisha, ameniambia wale watu wameshatolewa, miaka ya magereza waliokaa imeondoka tayari, amri imetoka tu ofisi ya rais, fungua hawa watu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Piga makofi mazuri, haleluya. Kuna muujiza unaofunguliwa sasa hivi. Sema nipisha muujiza wangu. Unakuja saa hii. Mguse jirani yako mwambie nipishe muujiza wangu unakuja. Gusa huyo mtu mwambie pisha muujiza wangu unakuja. Haleluya! Haleluya! Sema unakuja. Sema unakuja. Hakuna cha kuzuia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nilikuwa kwenye mkoa mmoja wa Tanzania, binti mdogo amemaliza shule, hana kazi. Akaniambia, pasta, sina kazi, lakini nina sadaka yangu, naomba nibaki, hata kula sina. Nikamwangalia nikamwambia unaishi na? Akasema nakaa peke yangu, sina wazazi. Nikamwambia nauona mlango wa baraka wako, haumalizi mwaka huu, utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani.
Mtoto msichana hajaolewa, binti kama binti hao. Ghafla siku hiyo hiyo anaondoka kwenye mkutano wangu, anakutana na mzungu mwenye gari anaendesha na mke wake. Wanatafuta mtu anayejua lugha ya Kiingereza, Kizungu, amtafsirie kwenye shughuli zao. Akamwambia, unajua Kizungu? Akamwambia, yes, najua kuongea. Akamwambia, nataka unisaidie, nitakupa kazi. Saa hiyo hiyo baada ya kutoka kwa mkutano, anaondoka, anakutana na mtu. Mwambie mwenzako, muujiza wangu uko hapa, lazima niondoke nao. Yule mzungu akamwambia, unaishi wapi? Akamwambia, sina nyumba. Akamwambia, ninakujengea nyumba. Nyumba aliyomjengea mimi mwenyewe sijajenga, mpaka leo sijajenga hiyo nyumba. Ni nyumba nzuri ya ajabu. Akajengewa nyumba, akanunuliwa gari mpya, akapewa kazi ya kuangalia kampuni kubwa ya huyo mzungu. Kutokea hapo, mshahara wa huyo binti ni $3,000 kwa mwezi. Yule binti anakuja kuniona, ninakuja mwaka kesho. Cha kwanza ni yeye anashika, naomba usiende popote, twende unifungulie nyumba. Ndio haijafunguliwa, imeshapigwa rangi, kila kitu tayari, tiles zimewekwa chini, taa za kila rangi huko ndani. Nilienda, mchungaji wake alilia, alisema hata mimi sijui muujiza umetokea wapi. Ninauona muujiza wako, sema amina, amina. Naziona baraka zako, sema amina. Oh, ninaona nyumba ya mtu inatengenezwa sasa hivi, sio nyasi tena juu. Ninaona vigae vinawekwa juu, ninaona bati za rangi zinakaa juu. Sio nyumba ya manyasi juu tena, sio nyumba ya matope tena, ni nyumba ya ukuta wa tofali. Ninaziona taa zinazowaka, ninaiona televisheni kwako. Sio tena nyumba ya mtu anaingia kama anaingia kwenye shimo, hapana, lakini anaingia na kichwa kiko juu, akiangalia furaha ya nyumba yake. Mungu aliyembariki. Muujiza wako Disemba mwaka huu mtakuwa wengine mmeshaingia. Disemba mwaka huu wengine mko kwenye nyumba mpya. Mwambie mwenzako hama kwa watu. Hamtaki kuhama. Hamtaki kuhama. Mwambie mwenzako kama umejenga utajenga nyingine sasa. Mwambie jenga ya pili. Mwambie jenga basi na ya tatu. Mwambie usichoke na ya tatu, jenga na ya nne. Mwambie itarudishwa mara saba, sema jenga na ya saba. Haleluya! Sema amen. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Funika macho. Jesus. Ninaongea baraka zako juu ya watoto wako hawa. Kila mwenye moyo wa kuona na kusikia na kuamini iwe kwake sasa. Katika jina lililopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuja mgonjwa na asirudi nyumbani na maumivu. Aliyekuja amekata tamaa, ukamgange moyo wake. Aliyekuja amevunjika moyo, aliyekuja hajui itakuwaje, usiku wa leo ukamtembelee, akauone muujiza maishani mwake. Nafungua mbingu kwa ajili yao, na naiamuru baraka ikawakalie. Ninaiamuru na baraka walioikanyaga katika ardhi hii ikachipuke kama majani mabichi, wakaanze kufurahia maisha katika nchi hii, wafurahie baraka zao, wale na kunywa na kushiba na kukaa salama katika jina la Yesu. Ukazibariki ndoa zao, bariki watoto wao. Mungu, wasilie tena wakisema Eloi Eloi lama sabachthani, bali wakakuone wewe sasa kama Mungu aliye karibu nao, ukiyaondoa masikitiko yao na huzuni zao. Asante, maana unawaganga majeraha yao, unaondoa vidonda vyote, unaondoa na maumivu ya kale, unaondoa na siku za tabu, unaziondoa na siku za masikitiko, unaondoa na siku za umaskini. Hawataziona tena siku hizo. Kama vile mchana ulivyokuwepo na giza likaingia, kadhalika giza nalo linaenda kuondoka, mchana unakaribia juu ya watu hawa. Ninazitangaza baraka 12 zinazosimama katika nyumba ya Ibrahim zikakae juu yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Shike mkono aliye karibu na wewe, mwambie unazo za kutosha, hautapungukiwa katika jina la Yesu. Nazungumza tena na mtu aliye upande mwingine, mwambie na wewe pia unazo mara saba, hazitapungua katika jina la Yesu. Mwambie 7 mara 70 hazitaondoka kwako. Amen. Naomba nirudishe kipindi kwa viongozi, tutaambiwa habari ya kesho.
Bwana asifiwe. Mpepee Yesu. Haleluya. Ni kuonja kwanza tu, kesho mambo ya hatari. Ujitayarishe na kualika mwenzako asikose kupokea hii neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kumwalika yule atakayehusika, anayehusika na matangazo afike mara moja kutoa matangazo anayo. Karibu.
Haleluya! Tunatangaza ya kwamba shauri la kamati conseil d'administration na coordination itakuwa kisha kanisa. Wale wanahusika tutakutana pale kuchumba ya askofu na ni hapo tutakutanana. Inaombwa kwa kamati ya protocole, ya logistique na ya sécurité, tutabakia hapa kwa ajili ya mazungumzo. Mwenye akuleta kiti aache kiti. Kuna watu wanahusika na ile, na Mungu awatangulie. Amen. Basi tusimame. Usifiwe Yesu Kristo, umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona mbinguni. Baba Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu, tunashukuru, tunasifu kwa maana tulianza nao kama vile Alfa na tulikuwa pamoja nao kama vile Emmanuel, na mwisho tunafika kama vile Omega. Mfalme wetu, maneno mazuri ya wokovu ya baraka tulipokea siku ya leo. Tunashukuru kwa maana hatukurudi vile tulikuwa. Wagonjwa wanapona, tunabarikiwa, yote tunapata kwa neema yako. Na tazama, tunataka kuondoka Mungu. Kwanza tunaacha watumishi wako ndani ya mikono yako, uzidi kuwaongezea neno, ili kesho, kesho kutwa tupate neno jipya toka kwako Mungu. Na kila yote alikuwa mahali hapa Mungu, upate kumtangulia na baraka zake apate kuziishi. Ni kwa ajili ya neema yako tunaomba hiyo, amena.